Kuweseka leo na uchaguzi wa 24 25 ni hofu au ubabe? Mimi nasema ni vyote viwili, hofu na ubabe, lakini hofu ndio kubwa zaidi, na hiyo nitaitolea mifano kwa nini nasema hivyo. Na nadhani mzungumzaji aliyomaliza muda wake kuna pointi tu amezizungumza kama alikuwa kichwani kwangu vile vile, yani amezungumza hicho, lakini nitakizungumza kwa namna tofauti tu. Cha kwanza kwamba ni hofu. Hofu ya kwanza kabisa, kilicholeta hiyo hofu, kuna hofu kwamba wananchi hali zao sasa hivi wamechukia CCM na serikali yake, yani wamechukia serikali ya CCM kimsingi, pengine hivyo, yani kuna hiyo kwamba huu mkataba wa DP World huu wa bandari umeleta chuki kubwa sana kwa wananchi. Hiyo inajulikana mpaka kijijini, vijiji vingi, wanahabari wa Tanzania wengi wanahabari na wa mitandaoni ndio wanahabari kubwa zaidi. Kwa hiyo wanachofanya nadhani ni kujaribu kufuta hiyo, kufuta, yani sio kufuta, lakini kujaribu kuonyesha nyinyi mnaosema kwamba serikali ya CCM haipendwi, basi ngoja tupeleke viongozi wetu wa serikali kule, mtaona kwamba bado tunapendwa. Lakini nataka tujikumbushe Watanzania kwamba hiyo ya kupendwa kwa chama hicho sio uhalisia, haijawahi kuwa uhalisia, na huwezi kuipima kwa watu wanaotokeza kwenye mikutano ya hadhara. Na nasema hivi kwa nini basi, kwa nini hatuwezi kuipima kwenye idadi ya watu wanaohudhuria mikutano ya hadhara? Natoa mfano kwamba mwaka 2020 wakati wa uchaguzi mkuu na hata nyuma yake na hata miaka mingine na hata chaguzi nyingi tu, tumekuwa tukiona kwamba hali halisi ya watu wanaohudhuria mikutano tunayoambiwa ni makusanyiko ya chama hicho dola, ni watu ambao wanakuwa nitumie neno hongo kwa sababu sitakuwa nimekosea, na hongo iko kwa namna mbili, kwamba wanaohudhuria mikutano wanapewa hongo usafiri na pengine wanapewa hongo ya chakula, kwamba ukija utakula na chakula. Kwangu mimi nahesabu hiyo sio mikutano ya kawaida ambayo mwananchi amevutiwa toka ndani ya uvungu wa moyo wake kwamba kuna mkutano unafanyika sehemu fulani, kwa hiyo na mimi nihudhurie. Kwa hiyo hiyo ni mikutano ambayo kama ni idadi ya watu utahesabu kwa namna hiyo kwamba wanakipenda hicho chama, tunaweza kusema sio. Na hiyo mifano tuliona kabisa kwenye mikutano ya hata ya kampeni ya mwaka 2020 tuliona watu wakiletwa na mabasi. Kama kwa mfano mkutano unafanyika Morogoro mjini, watachukua watu mpaka Dar es Salaam, wapelekwe, watachukuliwa Dodoma, wanapelekwa Morogoro, watachukuliwa watoka wapi, ili kuonyesha kwamba pale Morogoro kuna watu wengi wanapenda hicho chama, lakini na wenyewe wanajua kwamba sio kweli. Kwa hiyo hiyo tunasema ni kupendwa, upenzi wa bandia ambao tunasema ni feki, na feki haihuwa haidumu. Haidumu ni kitu cha hatari kwa chama chenyewe, kwa sababu mtu ambaye una uhakika naye, siku ambayo hilo unalolifanya utashindwa kulifanya kwa namna zote, kwa sababu kuna vitu vingi unaweza kufikiria utavifanya kesho, kama ni hivyo vya feki, na usiviweze kufanya kwa ile level ya ufeki ambayo ungetarajia. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo naona ni sio kitu chema pia kwa taifa, ni kitu cha kujidanganya, na maisha ya kujidanganya huwa hayamfikishi mtu mahali, yana mwisho wake. Yaani kudanganya kuna mwisho wake. Shangazi Spika Maria, nasikika?
Unasikika, endelea.
Ya, kwa hiyo hiyo mikutano ya kuhesabu vichwa vya watu kwa ajili ya kuangalia kwa kutumia rushwa ndogo ndogo kwa sababu ya maisha ya wananchi, kwamba njoo leo ukashinde kwenye mkutano, po usafiri au utapewa na nauli shilingi 5,000, 10,000, hata 20. Hiyo sio kitu ambacho kwangu mimi hiyo hofu inabaki kubwa zaidi tena. Kama ni hofu ya kwamba wananchi wamekichoka chama, inakuwa kubwa zaidi pale ambapo tena unaenda kutafuta wananchi unawahonga tayari. Wale wananchi wa Tanzania unajua wanaamka kuliko tulikokuwa tunadhani hapo nyuma. Watu walikuwa wanafikiria Watanzania Hawajui kitu, lakini kuna siku Watanzania watashangaza watawala kiasi kwamba watawala wengi watashangaa kwa sababu hawaoni dunia inavyobadilika, hawaoni watu wanavyobadilika, hawaoni, hawaelewi jinsi maumivu ya maisha yanapobadilisha watu. Mtu anaweza kuchukua hata 20,000, inapokuja jambo anafanya vingine, kwa sababu hiyo 20,000 anajua kabisa kwamba hii huyu kapata wapi. Watu wanaanza kuwa critical mind, wanauliza huyu alionipa 20,000 kwa nini kanipa, anataka nini kwangu? Hata kule kule vijijini kabisa watu wameamka, watu matatizo, shida huwa zinaamsha watu kuliko raha. Kwa hiyo hiyo wajue tu kwamba hiyo hofu itazidi kuwa kubwa zaidi, wajue itaongezeka, na hiyo sio solution kwamba unaenda unakusanya watu kwa namna hiyo. Lakini hofu ni hofu na pia hiyo wanatumia pia, ukiangalia wanatumia ukijua ni hofu na ni rushwa na vitu kama hivyo vinafanya hivyo vitu pia. Ukiangalia tumekuwa na ile ripoti ya CAG ambayo ilitoka mwezi wa 3 wa 4, na ilikuwa na upotevu wa mabilioni na matrilioni ya fedha, lakini ile ripoti mpaka leo haijajadiliwa, imefunikwa, na sijasikia hata hicho chama chenyewe kikiwa kinadai serikali yake kwamba kama serikali inatokana na chama hicho ni lazima ijadili hiyo ripoti, haijafanyika. Ina maana tafsiri yake ni nini? Ni kwamba pengine hizo fedha zilizopotea matrilioni ya fedha ndio zimeandaliwa kwa ajili ya kufanya kutoa hizo mambo ya rushwa ya kwenye usafiri, rushwa ya watu wahudhurie kwenye mikutano hiyo. Kwa hiyo bado naona kwamba kwa kuendelea hivyo pia ni hofu inaongezeka, kwa sababu unapokuwa kwamba ripoti ya CAG haijadiliwi na watu waweze kujua zile fedha zilizopotea zimepoteaje, je, walizopoteza wamechukuliwa hatua au la, tayari wanajua hiyo hofu inaongezeka zaidi, sio kama inapungua. Yaani kukusanya watu wakati fedha za kuwakusanya hazijulikani zimetoka wapi na zinapotumika nyingi zimetoka wapi, na kuna hizo hofu na kuna hizo mambo ya ukweli kwamba ripoti zilizotakiwa ya CAG haijajadiliwa na yenyewe ni tatizo. Kwa hiyo hofu inaongezeka. Lakini tujue pia hofu sio tu, hofu tu sio kwamba kuna mkataba wa bandari, lakini kuna mikataba mingine 36 ambayo haijulikani kwamba ikoje. Kwa hiyo hizo kuwezeka kwake ni pia hawawezi kujua wananchi wataitafsiri vipi. Hivi ikija kuja hadharani kama tunavyotaka ibandikwe kwenye mambao, wananchi wataipokea vipi? Kwa hiyo kuna hofu kubwa ya kujaribu wale wananchi wanaweza labda kudanganywa kwa kitu kidogo, wanadanganywa, lakini Watanzania wengi kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu sana kuwadanganya kwa sababu hali ya maisha inakuwa ngumu kila itwapo leo. Lakini hofu nyingine ambayo naiona hiyo hofu imetokana pia na washindani wakuu wa chama tawala, vyama vya siasa ambao ni washindani wakuu. Na mimi kwa kuangalia miaka ambayo imepita sasa, nimeona chama cha Chadema kikiwa ni mshindani mkuu wa kisiasa. Na nasema sababu ya pili ni kwamba washindani wakuu wa CCM ambao ni Chadema sasa hivi wameamka, kwa sababu kidogo walikuwa wamelala, walilala usingizi kutokana na kitu walichokiita maridhiano walioingia mwaka jana, kwamba wawe na siasa ambazo ni za kistaarabu. Ni kweli siasa za kistaarabu ni nzuri, lakini nafikiri walikubaliana bila kuambia wananchi walikubaliana kitu gani, kwa sababu sisi wananchi wa kawaida tulikuwa tunajua wamekubaliana kwamba ifikapo 2024, 2025 tutakuwa tumeshamalizia ile katiba yetu iliyokwamia pale bunge la katiba, kwamba ingekuwa imekamilika kwa muda wa mwaka mmoja toka mwaka jana. Ungeniuliza mimi nilikuwa najua mwaka huu tarehe hizi tayari katiba mpya tungekuwa tumeipata. Kwa hiyo hiyo hofu kwamba washindani wao wameona hata hakuna sababu tena ya kuendelea kukaa kusubiri kwamba kuna katiba, hakuna dalili ya katiba, na kwa sababu serikali pia ya Chama cha Mapinduzi imeshatangaza kwamba itafanya mambo kwa kila mtu apate degree yake ya katiba kwa miaka 3 ataenda shule, atatoa hilo darasa, sijui litatolewaje. Nayo nadhani imeongeza hofu, kwa sababu kama mshindani wako anakuwa kile ulicho hakuamini tena, na yenyewe ni hofu nyingine. Na ingawa mikutano ya Chadema hairushwi angani, I mean kwenye vyombo vya mainstream kama inavyorushwa ya chama tawala, lakini kama unaweza hizi klipu zinazotupitia tunavyoangalia hizi mitandao ya kijamii, tunaona watu wakiingia kule, na tunasema ni watu genuine kwa sababu kama chama cha upinzani hakina chanzo cha kuchukua hela, kwa mfano hizo za CAG, hakiwezi kuwa kwamba kwa sababu hakitawali. Kwa hiyo hizo pesa zilizochukuliwa haizihusiani na kwamba ni chama kisicho madarakani kuchukua. Na kama kuna mikataba imesainiwa, kwa mfano tulivyoambiwa DP World kule kulikuwa na milioni sijui mia, dola milioni 100 zilizotolewa kwa ajili ya kunufaisha watu walioipigia mchapo, sijui, sidhani kama chama hicho cha upinzani kitakuwa kilinufaika kwa sababu hakikuwa madarakani. Kwa hiyo unaweza kuhisi hata kama sio 100 kwa 100, kusema kwamba 100 kwa 100 waji na mabasi au malori, lakini unaweza kusema sehemu kubwa ya wanaokuja sio watu wanaokuja wanakuja kwa sababu kuna kitu wanataka asikilize, waweze kuona kinazungumzwa nini, na ni watu ambao watazungumza habari ya kweli, kwa sababu walioko madarakani hawezi kueleza mambo ambayo yataiumiza hiyo hiyo serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo wananchi wanaenda kusikiliza habari za ukweli ambazo hazina chumvi, ambazo zinahusu maisha yao. Kwa hiyo hiyo hofu kwamba waliona chama tawala wameona mikutano ya wapinzani washindani wao ikiwa ni inahudhuriwa na watu wengi na wakada zote na bila gharama, nafikiri hapo kuna hofu, na hiyo walitaka kwenda kuonyesha kwamba hata kama na sisi tuna uwezo wa kuleta watu wengi zaidi. Kwa hiyo wataweza kutumia mikutano michache wakaleta watu wengi, na kwa vile wana pesa, mapesa kama ya CAG, kama hajakuwa accounted for, basi ina maana kuna watu wao ambao wamechukua. Kwa hiyo ndio sababu hakijadiliwi. Kwa hiyo vitu kama hivyo naona kama inaweza kuwa ndio sababu. Shangazi, sijui kama niko hewani bado.
Uko hewani, endelea tu.
Asante. Kwa hiyo naweza kuisema kwa namna hiyo kwamba kuna hiyo wanahofia move ya washindani wao kwanza kwamba wameshaamka kwa mwaka mzima walilala, sasa wameamka, wamejua la kumbe tulidanganywa. Kwa hiyo ngoja tufanye siasa sasa, na sasa fanya siasa na wananchi, na wananchi wanaitikia kwa sababu ya hali yao halisi ya maisha yao ni magumu na ni magumu kweli kweli. Na ukiangalia kwa kwingine jinsi ambavyo mikataba ya kuuza nchi ilivyotambaa nchi nzima, kuna watu wanaumizwa, hawana ardhi, kuna hali ya kawaida, hamna umeme, kuna hamna maji, hali ya hakuna mafuta, maisha ni magumu, ukiweka na ukame unakuja, umekuwa ukija, hakuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo kuna watu wana maumivu ambayo sasa maumivu hayo wanaenda kuyaonyeshea kwenye hiyo mikutano ya vyama vya washindani. Kwa hiyo ni hofu kweli, na ndio sababu wanafanya wao hiyo nyingine kuonyesha hata ili kuambia wananchi hata kama mkifanya hivi na sisi tupo, lakini ukweli uko tofauti, kwa sababu fake na reality huwa havikai pamoja, na fake huwa haidumu, lakini reality huwa inadumu. Maana yake ukweli huwa unadumu na uhalisia huwa unadumu, lakini kitu cha bandia hakidumu. Ndio maana ndio jambo nataka kulisema, na kwa hiyo ni jambo ambalo watu wajue tu. Lakini kuna kwa mtizamo wangu naona pia kwamba hii masuala ya mikataba na mikataba migumu na inayoumiza watu kama hii mikataba ya bandari, mikataba hiyo iliyoingiliwa kwa Loliondo, na hii mikataba mingine 36 hatujajua ndani kuna content gani. Nadhani unawezekana kabisa na yani kwamba kuna mpasuko mkubwa ndani ya hicho chama kutokana na hali halisi ilivyo, kwamba kuna watu pia huko huko kwenye chama wameona sasa nchi yetu inakwenda kubaya. Kwa hiyo hiyo nayo ni hofu ya walioko kwenye serikali kwamba ngoja tufanye vitu tuonyeshe kwamba tupo, lakini ukweli Reality inaweza kuwa iko tofauti kabisa. Kwa hiyo hicho na chenyewe naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kinawatia hofu. Na ukitoa kwa mfano, ukiangalia kwa mfano wiki hii na nimeona kulikuwa na ziara kule mikoa ya kusini, na kumbuke mikoa ya kusini ina waziri mkuu ambaye muda si au kujapita muda nafasi yake ya waziri mkuu aliondolewa, ile kazi yake kuu kabisa. Kazi kuu ya waziri mkuu ni kuratibu shughuli za serikali. Kwa hiyo hiyo iliondolewa akapewa naibu.
Shangazi Ananilea, hatukupati sasa, sijui unatusikia? Okay, naona shangazi amepata hitilafu kidogo. Nitaomba nimtoe aweze kurudi tena. Nitajaribu kwanza kummute. Shangazi Ananilea, sijui unaona kwamba umekuwa muted, ujaribu kuwasha mic kama unanisikia. Sijui Mshabaha unaweza pia ukasaidia kidogo labda kusema chochote. Okay, naona ametoka, ameshtuka. Basi shangazi, naomba uombe tena mic uweze kurudi. Shangazi, omba tena mic uweze kurudi hapa juu kama unatusikia. Sijui Mshabaha unaweza ukanisaidia labda kumsemesha. Naona shangazi kabutuliwa. Sasa nimepokea taarifa, nataka niweke taarifa tu haraka kwamba kuna tatizo la mtandao na nimeona kwamba watu wanaanguka na kurudi. Kama utaanguka wewe urudi tu, hata kama ulikuwa umeshapewa maiki, utaomba tena mic uweze kurudi moja kwa moja ili uweze kuchangia. Ngoja tuendelee kumtafuta shangazi, ila wakati tunaendelea labda tu kama kuna uwezekano Hilmi uongee, akirudi shangazi utampisha, lakini kama utaweza basi Hilmi itabidi usubiri, naona shangazi karudi. Shangazi Ananilea, unanisikia sasa?
Nakusikia shangazi?
Yani bahati nzuri, yani ulikatika pale pale nikakumute. Kwa hiyo nadhani hakuna kilichopotea, ni kuendelea tu, ya endelea tu.
Ndio. Asante, nilianguka. Nilichokuwa nasema cha mwisho nilikuwa nasema kuna hofu katika mabadiliko yaliyotokea kwenye uongozi wa serikali hapo, kwa mfano ambapo waziri mkuu aliondolewa ile wajibu wake mkuu ambao ni kuratibu shughuli za serikali.
Ndio.
Nasema huo ni mtikisiko kwa sababu huyu mtu waziri mkuu ni mtu ambaye amefanya hiyo kazi ya waziri mkuu kama mtendaji mkuu wa serikali kwa zaidi ya miaka 8 sasa. Kwa hiyo sio mtu yani unaweza kunani tu kusiwe na mtikisiko. Ni mtu ambaye ameserve kwa muda mrefu, kwa hiyo sio mtu wa kumwandamine. Kwa hiyo naona hiyo pia ni hofu kwa chama chake kwamba kusiwe kukawa na mtikisiko na nini. Kwa hiyo hiyo ni kuweseka na kwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ya huo mpasuko na yenyewe ni hofu tu kubwa. Lakini nimesema kuna pia kwa hiyo hizo nimesema kuna hizo sababu tatu, hofu tatu. Lakini nimesema pia kuna ubabe. Na huu ubabe nimeuzungumza kwamba wanataka kuonyesha kwamba hata kama wamefanya mambo mabaya, yani mambo mabaya hayo yatasahaulika na wananchi wa kawaida hawajali. Kama mtaweza kusikiliza kusikia kwamba waziri wetu wa habari alisema kwamba hao ambao hawatakupa kura ni watu wachache tu wa huko mtandaoni, na tena wengine, shangazi nasikika?
Unasikika.
Na tena hao wa mtandaoni hao 16% tu katika hao asilimia 16, sasa asilimia yao ya hiyo 16, 40, 40% ya hiyo asilimia 16 ni watu wa nje, huwa wapigagi hata kura. Kwa hiyo hawana sababu ya kuhangaika na sisi. Lakini yote hayo ukiniuliza mimi nakwambia tu ni ubabe, kwa sababu Huwezi ukawa umefanya jambo baya alafu unasimama kwa jeuri kabisa unasema hakuna shida, na hao wachache wa mitandaoni ambao labda watakuwa wanapiga kelele au ni watu wachache. Huwa hamna watu wachache katika kura, kwa sababu unamwona mwanasiasa yote mzuri mzuri, hata ingekuwa wakati wa chama kimoja, hata kama ni mtu mmoja anasikilizwa, kwa sababu kura ya mtu mmoja ina thamani kubwa, kwa sababu huyo mtu mmoja anaweza wakati wa uchaguzi akainfluence watu wengi. Sema wao wanafanya ubabe kwa sababu wanajua kwao labda hakuna sanduku la kura litafanya kazi. Lakini mimi nachosema, siasa wakati wote huwa ni siasa. Huwezi kujua kesho ya siasa ni vipi, huwezi kujua kutakuwa na mabadiliko gani. Angalieni kwamba miezi miwili iliyopita hapa barani Afrika kulikuwa hamna coup d'etat, kulikuwa hamna majeshi kuchukua dola,
Mapinduzi ya kijeshi ndio.
mapinduzi ya kijeshi, na hakuna mtu aliwaza katika miaka hii ya dunia ya demokrasia ya vyama vingi kwamba kutakuwa tena na mapinduzi ya kijeshi. Tulidhania hiyo ilikuwa ni muktadha au ni incidents au ni masuala yanaweza kutokea tu wakati wa chama kimoja, lakini kwetu Afrika tumeona ikitokea kwa sababu mfumo wa vyama vingi haupo, upo kifeki bandia, na ndio sababu ni muhimu kuwaonya au wanaodhani kwamba wataendelea kufanya wanaofanya na kuwafanyia wananchi kwamba itaendelea maisha yote. Vitu bandia huwa haviendelei. Wakitambua hilo, manake wakitambua hilo, au watu wanaojiita labda ni CCM, mimi huwa sinaamini CCM haiko madarakani, na sababu nilishatoa siku nyingi kwamba chama kikiwa na madarakani kinakuwa na hali gani. Kwa hiyo wale walioko madarakani wakidhania kwamba wao ni CCM na wanakaa kwa mawazo hayo ya kufikiria vitu vya bandia na kutengeneza vitu vya bandia, kutengeneza mikutano ya bandia ya kutumia mabilioni ya pesa ambazo labda zimetokana na fedha za wananchi zinazopelekwa kwenye miradi zinaenda kuchukuliwa kule, CAG inaenda kukagua nakuta hakuna kitu kimefanyika, au mikataba inawekwa, wanachukua hela hizo za makuadi wa utandawaziwizi, wanatumia hizo pesa ili waendelee kuwa madarakani watu wachache, na wala sio Chama cha Mapinduzi as a whole. Nadhani ni vitu vya bandia ambavyo wanapaswa kwa sasa na zama hizi ambazo ni ngumu kuliko wakati mwingine wote, kuliko hata wa chama kimoja, wajitafakari kwa mara nyingi kwamba hii ubandia utakuja, kwa sababu siku ubandia huo utaharibika, utakuwa ufanyi kazi. Tusishangae wale wananchi tuliowadhania wako vipi, tukakuta wako vingine. Tusishangae yule muktadha ambao tulikuwa tunadhania kwamba uko vizuri kwa ajili ya kunufaisha watu wachache, akakuta umebadilika. Hiyo ndio nataka kuambia tu kwamba walioko madarakani, siamini kama ni CCM kama chama kizima, na nitaendelea kuamini hivyo kwa sababu mimi huwa naamini na sifa za chama kuwa madarakani. Mimi nasema hakipo madarakani. Kwa hiyo nadhani ni muhimu wakajitafakari sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, shangazi, sio kama nasikika,
Unasikika, endelea.
nasema kwamba hii hofu ambayo nimetoa mfano kwa kuonyesha hofu ilivyo, hii hofu hii tujue kwamba ni nguvu ya wananchi, ila ambayo tumeanza kidogo, yaani wananchi wameanza kidogo tu kidogo tu kuelewa, wala sio kuchukua action actually. Yaani tukiendelea kuelimishana, nazungumza hilo la kuelimishana, kuelimishana nafasi yetu kila mwananchi na wa kila chama cha siasa na kwa kila dhehebu la dini, Waislamu na Wakristo na wengine wote, kwamba tuna nafasi na ndio sisi wenye mamlaka ya mwisho ya kuibadilisha nchi yetu, na kila mmoja akiweza kuelewa hilo na kila mmoja akatumia nafasi yake alionayo. Kila mmoja ana nafasi, ana anachokiweza kukifanya, akakifanya kwanza, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa na tukashangaza dunia. Watu walioko madarakani na wanadhania kwamba Tanzania haitakaa ibadilike kwa sababu wanaweza kufanya chochote, wana majeshi na kila kitu. Lakini nataka kuwaambia kwamba Wanajeshi ni watu na ni Watanzania wenye mioyo ya nyama, na vitu vitawaudhi watu wote, na siku ambao watu wote watakuwa wameshaka au sehemu kubwa itakuwa imeshakasirika, tutashangaa kile kikundi kidogo kinachofikiria kwamba Tanzania ni mali yake na wanaweza kufanya chochote bila hata kwamba hata sanduku huru la kura alitaka alifanye kazi, watakuja kushangaa kwamba hawa ni Watanzania kweli waliowaamini. Kwa hiyo wananchi, nasema sisi tuendeleze kuelimishana, tuendeleze kuhamasisha kila ambaye ni Mtanzania anajitambua ni Mtanzania, kwa sababu Mtanzania halisi yoyote hawezi kukubaliana na nchi yetu iendelee kwamba itachagua viongozi bila kupitia sanduku huru la kura, na nchi hiyo ikaendelea namna hiyo, ili hali baba wa taifa mwenyewe alisema rasilimali namba moja ya maendeleo ya nchi, na ilivyo hata duniani kote, sio baba taifa tu. Nyerere alikuwa msomi, lakini hata leo msomi yoyote na Mtanzania yoyote anajua rasilimali namba moja ya kuleta maendeleo ya nchi na wananchi wake wote ni uongozi bora. Uongozi bora ni ule unachaguliwa kwa sanduku huru la kura bila kutoa rushwa ya aina yoyote, bila kukwapua kura. Hiyo ndio inakupa mtu ambaye atasikiliza wananchi, itatengeneza serikali ambayo ni ya wananchi, serikali inayosikiliza wananchi, serikali iliyotoa madarakani kwa wananchi na ambayo inahudumia wananchi na ambayo inalinda rasilimali za wananchi kuhakikisha kwamba zinatumikia wananchi na sio mataifa ya kigeni ambao ni makuadi wa utandawazi wizi. Wananchi tukiendelea hivyo kwa namna yoyote, na nakushukuru sana Shangazi Maria, unaifanyia nchi hii jambo la heshima ambalo nadhani huwezi kulielewa na pengine utaelewa na pengine usiweze kulielewa muda, lakini kuna wakati Mungu atatupa nafasi. Mimi ninaamini kwa sababu yani naamini mabadiliko yanakuja haraka kuliko ambavyo mtu yoyote aliwahi kufikiria. Mabadiliko katika taifa hili la Tanzania yanakuja haraka kuliko mtu yoyote aliwahi kufikiria. Kwa hiyo nakushukuru kwa mchango wako unavyojitoa kama Mtanzania. Natamani Watanzania wanaojiita Watanzania wangekuwa na hata robo tu ya upendo wako kwa Watanzania, tungekuwa tumefika mbali. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu wamuige Maria, wamuige Shangazi Maria kwamba Utanzania unapaswa uwe namna gani. Tumikia nchi yako na wananchi wako wa nchi hii, hautapoteza chochote. Sijui kama nimesikika dada Maria.
Yes, nashukuru. Yes, Shangazi Amina, nashukuru.
Na usichoke, usikate tamaa. Unaweza kuwa unapoteza mambo mengi, unaweza kuwa unashindwa hata kuangalia familia yako, unaweza ukashindwa kwamba huna amani wala furaha, huna pa kutokea popote, lakini kazi yako haitakuwa bure, na kuhakikishia haitakuwa bure, kwa sababu Mungu wa mbinguni yupo na yuko na Tanzania kuliko tunavyoamini. Pili, ninawaomba Watanzania siku ile ambayo itatangazwa maandamano kwa ajili ya mambo mawili. Maandamano kwa ajili ya kama mkataba wa DP ule wa IGA haujafutwa, kwamba tuna maandamano hayo, na tunaandamana pia kwa ajili ya kusema kwamba tunataka katiba mpya, kwa sababu tulishaifikisha karibu na mwishoni, hatuhitaji kusoma digrii ya miaka 3 ya katiba sasa. Yaani maandamano hayo kila anayejua ni Mtanzania halisi. Watanzania feki wasihangaike kuja huku, kwa sababu kama ni feki si bandia. Hatuhitaji Watanzania bandia sasa hivi, kwa sababu vitu vya bandia havidumu wala havikusaidii. Yaani mtu anayejijua yeye ni Mtanzania halisi, anayeipenda Tanzania hii na anayeuna maisha ya Watanzania walio wengi mamilioni. Tumepata uhuru miaka 60. Kuna watu waliko hawajawahi kuona maji ya bomba, kuna wala ya kisima. Kuna watu waliko hawajawahi kuona umeme, katika nchi ambayo Mungu ameibariki mambo mengi, katika nchi ambayo Mungu ametupa ardhi, lakini kuna watu wamenyang'anywa ardhi, wamepewa wazungu, wamepewa Waarabu, wamepewa mataifa ya kigeni. Mtu yoyote anaona hilo ni Chukizo. Kuna Watanzania wengi ambao walipaswa leo wao wanaweza, wamesoma vizuri na wanaweza kusimamia bandari, wanaweza kuchimba madini, wanaweza kuvuna misitu, wanaweza kufanya mambo mengi, kila Mtanzania akawa tajiri. Wale ambao wanaumwa namna hiyo kwamba nchi yetu imefukarishwa na mataifa ya kigeni yanayokuja kwetu kwa kupitia utandawazi wizi na kwa kupitia mifumo hii ya kisiasa ambayo tunaendesha mfumo wa chama vingi katika mfumo wa chama kimoja, kwa hiyo hatupati viongozi bora. Kila mmoja wetu, bila kujali umesoma mpaka darasa la ngapi, bila kujali wewe ni chama gani, bila kujali wewe ni dhehebu gani, bila kujali una mali kiasi gani au una mali, siku hiyo ikitangazwa, Watanzania halisi, tunajiita Watanzania halisi, tuingie barabarani, tutoe sauti yetu kwa amani. Tuingie barabarani, usibebe silaha ya aina yoyote, vaa nguo yako. Polisi wetu tutawaambia kwa maneno, watatuambia wao ni Watanzania halisi au ni Watanzania feki, kwa sababu Watanzania bandia ni sawa sana adui yoyote tu mwingine wa Tanzania. Sijui kama nimesikika, Shangazi Maria.
Umesikika, umesikika shangazi.
Kwa hiyo nawahamasisha na tuendelee kuhamasishana watu wote, maanake mimi ukiniambia au nawaita CCM, mimi nina watu wa CCM nawajua vijiji vingi, na hapa mtaani kwangu na mahali popote nawajua, wako wengi wanaumwa na maisha yalivyo katika nchi yetu hii. Lakini la mwisho, cha mwisho, ninawaomba wale waumini wa madhehebu yote, wa makanisa yote, Waislamu na Wakristo. Najua wako watu ambao wao mchango wao wanautoa kwa maombi. Waendeleze maombi yao kwa nguvu na kwa namna mpya. Mungu wetu yuko karibu kuliko wakati mwingine. Anaitizama Tanzania kwa namna ambayo tutashangaa. Waendelee na maombi yao, kuiombea taifa letu, kuombea mabadiliko ya kweli yapatikane kabla hatujaendelea kuumia zaidi. Nchi yetu ya Tanzania irudi kuwa Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tuliwahi kuifahamu. Hilo ndo ombi langu. Ninaamini tukisimama pamoja kama Watanzania na Watanzania ambao ni halisi, tuache ufeki. Mtu ambaye hataki katiba mpya, utasemaje huyo ni Mtanzania? Niambie, mtu ambaye ana katiba tulitolea mabilioni ya shilingi yakafanywa kazi. Ukimwangalia mzee Warioba siku hizi za karibuni, mvi zimeota nyingi, ni vile anashindwa kuzungumza, kwa sababu unajua, unamwangalia mzee, nasema unamwangalia unasema Mungu, huyu mzee ukimwangalia usoni, unajua unatakiwa uso uread. Mtu yoyote unayeipenda nchi yako unasoma wazee. Warioba ni mmoja wa wazee wa heshima katika taifa hili. Kinamuuma kuliko kitu gani? Kwamba kuna pesa ya wananchi ilitumika na yeye akasimamia ile kazi kwa bidii. Leo tunasema tunaenda kudanganyana kuchukua mabilioni 9 kwenda kupelekana chuo kikuu watu 61 ili tuelewe eti katiba ya mwaka 1977 ambayo Warioba aliichambua mpaka akapata hii katiba rasimu nyingine. Hiyo ni kama kutukana wazee. Na yule mzee nafikiri watu wawe makini, wasipohakikisha katiba mpya imepatikana kabla akiwa hai, nadhani ile laana ya nchi pia inaweza kuwa kubwa zaidi kwetu. Naomba kuishia hapo, Shangazi Maria, na niwaombe wazee wengine wote wa aina ya Warioba wasimame watoe tamko.
Asante sana.
Wasimame wazee tamko kama wanaipenda nchi hii na kama kweli wao ni Watanzania halisi. Wasimame watoe tamko. Katiba yetu tukitaka ile Warioba, hata tukitaka miezi mitatu tukiwa na hiyo kama tume ya nani inaitwa nini, kamati ya wataalamu wanasheria, tutakwenda. Hatuhitaji kila Mtanzania ajue mstari kwa mstari. Hata hapo Kenya waliposimama kwenye katiba, hatutaki mtu ajue mstari kwa mstari. Tunataka kujua tu kwenye katiba yetu kuna mambo gani mazuri ya kuitasaidia Tanzania yetu. Sio sisi tukiremu karibu katiba ya mwaka 77. Wanaotuambia hivyo hawaitakii mema Tanzania. Na Nyerere alisema wasiotaka maendeleo ni wale wanaoshiba. Ukishashiba huyu Mtanzania halisi. Mtanzania halisi sasa hivi ana njaa. Tanzania sasa hivi anaumwa na nchi yake inaliwa na makuadi wa soko huria wa kidunia, utandawazi wizi. Kwa hiyo tuwaambie ukweli na tusimame kwa ukweli na tusimame kwenye maandamano yetu kwa ukweli, na polisi akija aelezwe vizuri ukweli kwamba wewe mwana wa Tanzania, kama ni Mtanzania halisi, sio mtu adui wa Tanzania. Ni kwa nini wewe, sisi tuliopo hapa tunaumwa na Tanzania, wewe haumwi? Kama haumwi, unachokipata kwa Tanzania sisi tunabaki hivyo, tuambie wewe ndio utakuwa adui, unatakiwa ushambuliwe, sio sisi ututambulie. Tuwaeleze vizuri, Patricia atatuelewa tu, mbona atatuelewa. Asante sana, naomba niishie hapa, niwapishe wenzangu.
Asante sana.